Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, mambo safi kabisa. Nimepata ndugu yangu yuko sawa kabisa, mwendesha boda boda, na pia anachivinjari kidogo hapa na miwa, yani kusikia utamu ya kumumunya kidogo kidogo. Unajua miwa ni tamu zaidi jamani. Hey, ndugu yangu uko salama?
Niko salama.
Ningoje umeze ama uendelee kuongea kama bado una meza?
Tuendelee tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark Otieno.
Mark Otieno. Naona unakula miwa, ni kama ni ya sapa ama ni ya lunch?
Hii ndio sapa kwa leo. Hali ni ngumu. Sasa hii ndio sapa.
Hali imekuwa ngumu. Sasa ndio inafanya kama maisha inakuwa soft kiasi.
Ndio. Hiyo afadhali nichukula hivi, maisha yanakuwa rahisi rahisi kidogo.
Sasa kuna serikali imebadilisha maneno kidogo, unapata kwamba kulikuwa na ile huduma ya NHIF, sasa hii inaitwa SHA. Kwanza tungependa utuambie SHA kwa urefu inaitwaje?
Social Health Insurance.
Haya, unaona kwamba inaweza fanya kazi kama NHIF ama kutakuwa na tatizo kidogo, hauna uko na labda na shaka nayo kidogo?
Hiyo iko sawa kabisa na kuliko NHIF. Hiyo iko sawa, hiyo SHA iko sawa kabisa.
Kwa sasa imeanza kusaidia tayari ama una matumaini kwamba pale awali itakuwa inasaidia vizuri?
Nilitumia hata jana. Mke wangu nilimpeleka maternity na alitumia hiyo SHA.
Kwa hiyo unasema mambo imerejea, imekuwa sawa kabisa.
Mambo iko sawa kabisa. Ruto nafaa aendelee hivyo hivyo.
Na kwa sasa uliona kwamba mambo ya Gachagua, Mheshimiwa Gachagua ambaye ni naibu wa rais, mambo imekuwa tofauti sana mpaka akapanduliwa kwenye mamlaka na bunge ya kitaifa pamoja na ile ya seneti. Na saa hii sasa yuko kwenye koti. Unaona kwamba koti inaweza badilisha maneno arudi kazini ama ameenda kabisa?
Gachagua ndiye ameletea nchi mzima shida. Sasa kama yeye anafanya kavutu zimesimama, inafaa atoke aende kabisa. Awache nchi iendelee. Huyo hata koti sikubali kumrudisha, koti simpe nafasi yoyote, aende kabisa. Aende huko Mathira huko kwao huko Nyeri.
Kwa hivyo unaona kwamba koti inaweza amua kwamba arudi ama inaweza mtupilia mbali?
Koti haiwezi mfavor, koti itafavor President William Samoei Ruto. Ndio.
Kwa hivyo unasema kwamba mheshimiwa naibu wa rais amekuwa na mambo ambayo ingefanya kwamba nchi isiendelee mbele.
Amefanya mambo mabaya sana, mambo ya ukabila, mambo ya ubinafsi, mambo ambayo si ya kufanya nchi iendelee. Na sasa hiyo tunaomba wabunge wazidi kupiga kura kabisa, aende nyumbani kabisa, Gachagua asiwahi onekana kwa serikali.
Na unasema yule ambaye ataweza kuchukua hiyo nafasi, una imani kwamba atakuwa anafanya kazi jinsi wananchi wanavyotaka ama rais pia anavyotaka?
Huyo kwa kusema kweli, sisi tulichagua rais president na tutafanya vile president anataka. Kama president ameona huyo deputy amsaidii, amtoe, atafute mwingine. Kama ni Kindiki ameweka hapo, afanye kazi na Kindiki. Kindiki atafanya kazi.
Una imani kwamba Kindiki atafanya kazi kwa njia sawa?
Kindiki atafanya kazi. Alivyofanya kazi kwa interior, alifanya kazi mzuri sana, tumeona mpaka yuko upande wa huko Pokot, mahali kulikuwa na banditry imepungua pungua. Kwa mtaa hapa siku hizi kila stage ukienda, kila stage Nairobi ukienda utapata asubuhi utapata maaskari wawili wawili wawili, meaning hali ya usalama Kindiki ameangalia hivyo hivyo, ndiye ataangalia hata mambo ya deputy president.
Na koti ikiamua kwamba arejee kazini, unaona kwamba kutakuwa na usalama kati ya rais na naibu wake, mambo itakuwa sawa ama utaona kwamba kutakuwa na shida kidogo?
Mambo iko sawa hata saa hii.
Ikiwa atarudi arudishwe kazi, aseme kwamba naibu wa rais Gachagua aendelee na kazi, unaona kwamba atakuwa anasikizana na rais ama kutakuwa na shida?
Kutakuwa na shida.
Shida gani?
Mwanzo bunge kuu na bunge ya Senate walishambandua. Gachagua tu aende nyumbani. Gachagua akuwe opposition leader. Kama hiyo mlima anaweza kufanya kazi ya opposition, wafanye kazi ya opposition kwa mlima. Hivyo tu.
Na ndugu, nimeomba kwamba nimefurahi sana kuwa na wewe kuzungumzia hayo masuala, nimejua kwamba utakuwa na wakati mwema.
Ndio, asante sana.
Haya, kula miwa mara mbili kwanza ndio twende.
Sawa.
Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, endelea kutekea na kutufuatilia. Jina langu niite Elikana Mwanzo.